Vyanzo vya jeshi la Syria vimeripoti leo kwamba wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran wameingia nchini humo usiku wa kuamkia leo kutoka Iraq ili kwenda kusaidia kuimarisha vikosi vya jeshi la Syria. Kwa upande mwingine, wanamgambo wa Kikurdi wanatafuta namna ya kuwahamisha watu katika maeneo ya Aleppo. Mengi zaidi kuhusu hali hii nchini Syria ni katika ripoti ya Suleiman Mwiru.
Makumi ya wapiganaji kutoka nchini Iraq wa Hashd al-Shaabi wenye mafungamano na Iran wamevuka mpaka na kuingia kaskazini mwa Syria kupitia njia ya kijeshi karibu na kivuko cha Al Bukamal. Hayo yamesemwa na chanzo kikuu cha jeshi la Syria kilipozungumza na shirika la habari la Reuters. Iran ilituma maelfu ya wanamgambo wa Kishia nchini Syria wakati wa vita vya Syria pamoja na msaada wa jeshi la anga la Urusi ambaye vilimwezesha rais wa Syria Bashar al-Assad kuendelea kuchukua udhibiti katika maeneo mengi. Upungufu wa wanajeshi wa kupambana na waasi ulipelekea uvamizi katika siku za hivi karibuni na kuzidiwa nguvu kwa vikosi vya Syria na kulazimika kuondoka katika mji wa Aleppo, eneo ambalo wanamgambo wanaungwa mkono na Iran na kundi la Hezbollah wana uwepo mkubwa katika eneo hilo. Katika hatua nyingine, wanamgambo wa Kurdi wanaoungwa mkono na Marekani wanatafuta njia ya kuwahamisha wakazi wa mji wa Aleppo katika maeneo salama baada ya kundi la waasi wanaoungwa mkono na Uturuki kuuteka mji huo ambao maelfu ya Wakurdi walikuwa wakiishi. Wafuatiliaji wa vita vya Syria wamesema karibu Wakurdi 200,000 wa Syria wamezingirwa na makundi yanayoungwa mkono na Uturuki ambayo ilichukua udhibiti wa maeneo ya Tal Rifat na vijiji vya jirani. Shirika la Syrian Observatory for Human Rights lenye makao yake makuu nchini Uingereza limesema mawasiliano yamekatika katika maeneo yenye Wakurdi wengi na kuzusha hofu ya uwezekano mkubwa wa mauaji ya Wakurdi. Mapambano katika eneo hilo yanaonekana kuanza kuchukua sura mpya. Huyu ni Modhar Najjar, kamanda wa kikosi cha wanamgambo wanaoungwa mkono na Uturuki cha Levant Front alipozungumza jana jioni.
إدارة العمليات غرفة ردع العدوان بعد الإعلان عن تحرير حلب والمناطق المتتالية، نعلن اليوم 1/12 يوم الأحد عن تحرير تل رفعت ومحيطها والقرى المحيطة بها بإذن الله.
Utawala unaohusika na operesheni za kuzuia chokochoko na uvamizi unatoa tangazo kwamba baada ya kukombolewa kwa mji wa Aleppo na maeneo mengine muhimu mnamo siku ya Jumapili, tumefanikiwa pia kuukomboa mji wa Tal Rifat na vijiji vinavyolizunguka eneo hilo.
بإذن الله تكتسي اللون الأخضر. تكبير تكبير تكبير
Kwa idhini ya Mungu tutayafunika maeneo yote kwa rangi ya kijani kibichi. Mungu ni mkuu.
تكبير.
Kamanda mkuu wa jeshi la Syria la CDF amesema bado hali kaskazini magharibi mwa Syria imeendelea kuwa mbaya, wakati ambapo mashambulizi kutoka kwenye pande mbalimbali yakizidi kupamba moto.
Asante sana Suleiman Mwiru kwa ripoti hiyo. Rais wa Marekani Joe Biden anaelekea leo nchini Angola, ikiwa ni mojawapo kati ya ziara zake za mwisho kimataifa kabla ya kuachia kiti cha urais, wakati ambapo anatimiza ahadi yake ya kuitembelea Afrika. Mwandishi wa DW Antonio Casquis anasema Rais Biden hakuchagua kuitembelea Angola kwa bahati mbaya, na uchambuzi wake umetafsiriwa na unasomwa studioni na Angela Mdungu.
Mnamo mwezi Oktoba, Joe Biden aliahirisha mpango wa kuitembelea Angola wakati kimbunga Milton kilipokaribia kulifikia jimbo la Florida. Alifanya hivyo ili kusimamia mipango ya kukabiliana na janga hilo. Katika ziara ya sasa, mara tu atakapotua mjini Luanda, atashughulikia ajenda kadhaa. Anatarajiwa kutia saini mikataba ya kijeshi, kisiasa na kiuchumi, ikiwa ni ishara ya kuimarisha uhusiano kati ya Marekani na Angola. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Claudio Silva anasema ziara hiyo ni mafanikio makubwa kwa Angola.
Ziara hii ni matokeo ya juhudi za kidiplomasia za miaka mingi zilizofanywa na rais wa Angola. Bila shaka ni ushindi mkubwa kwa Rais Joao Lourenco ambaye amekuwa akitafuta kutambuliwa kimataifa kwa miaka mingi na sasa anavuna matunda ya juhudi zake za kidiplomasia.
Kufanyika kwa ziara ya Biden muda mfupi baada ya uchaguzi wa Marekani siyo jambo linalotokea kwa bahati mbaya, na kutambuliwa kwa miradi ya ushirikiano kunaonekana kupewa kipaumbele. Angola ina miradi muhimu ya sasa na ya baadaye inayoihusisha Marekani kwa ajili ya ujenzi na uendeshaji wa mtambo wa kusafirisha mafuta wa Soyo kaskazini mwa Angola. Pia ina mradi wa reli wa Lobito ambao ndio mkubwa zaidi. Mradi huo wa reli unaiunganisha bandari ya Lobito katika pwani ya Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia yenye utajiri wa madini. Wakati ziara hiyo ya Biden ikitarajiwa kuimarisha zaidi uhusiano wa kijeshi, mwanasosiolojia Paulo Ingalls aliyewahi kufanya utafiti katika chuo cha jeshi cha Munich, anasema kwa sasa ushirikiano katika sekta hiyo kati ya Marekani na Angola umekuwa. Ingles anasema Marekani inapanga kujenga kambi ya kijeshi kaskazini mwa Angola, kwani hatua hiyo itaendana na maslahi ya kimkakati ya kijiografia ya Marekani. Mtaalamu wa diplomasia ya kimataifa wa Angola, King Kinamo Tusamba, ameiambia DW kuwa kwa hakika ziara ya Biden nchini Angola ni tukio la kihistoria, lakini kwa bahati mbaya haiwezi kubadilisha maisha ya Waangola kuwa bora zaidi. Tusamba anabainisha kuwa huenda ni kundi dogo la watu wenye hadhi ya juu wa nchini humo ndio pekee watakaonufaika na uwekezaji wa Marekani, kama ilivyokuwa kwa miradi mikubwa ya Wachina iliyofanywa Angola, na si vijana wanaokabiliwa na changamoto kubwa ya ajira.